Siku ya Jumatatu, Ubelgiji ilikabidhi jino la kiongozi wa Kongo aliyeuawa Patrice Lumumba kwa familia yake na kufunga ukurasa wa kusikitisha wa siku za ukoloni katili wa Ubelgiji nchini DR Congo. Mwendesha mashtaka mkuu Frederick Van Leeuw aliwapa jamaa hao kisanduku kidogo cha bluu chenye jino hilo katika hafla iliyoonyeshwa kwenye televisheni na kusema kwamba hatua za kisheria walizochukua kupokea masalio hayo zimehakikisha kupatikana kwa haki. Waziri Mkuu wa Ubelgiji Alexander De Croo alisisitiza kwamba mamlaka ya nchi yake ilibeba wajibu wa kimaadili kwa mauaji ya Lumumba.
Il n'est pas normal que la dépouille de l'un des pères fondateurs de la nation
Si kawaida kwamba mabaki ya mmoja wa waasisi wa taifa la Kongo yalihifadhiwa kwa miongo 6 na Belgiji. Sio kawaida kwamba mabaki ya mmoja wa waasisi wa taifa la Kongo yamehifadhiwa kwa miongo 6 katika hali isiyoeleweka.
été conservée pendant 6 dans des
Haijafafanuliwa kabisa, lakini kile kinachojulikana, hatujivunii na hili.
élucidé, mais qui, à la lumière de ce qui est connu, ne fait pas notre fierté.
Jina hilo liliwekwa kwenye jeneza ambalo lilifunikwa kwa bendera ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakongo wanamtambua Lumumba kama shujaa wa kupinga ukoloni baada ya kuuawa na watu waliojitenga na mamluki wa Ubelgiji mwaka 1961. Mauaji ya Lumumba na historia ya kikatili ya udhibiti wa Ubelgiji nchini Kongo yamekuwa vyanzo vya uchungu kati ya nchi hizo mbili.
Le retour de Patrice Emery Lumumba dans son
Kurejeshwa kwa Patrice Emery Lumumba nchini mwake hakika ni nafasi kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kurejesha kiungo muhimu katika kumbukumbu yake ya kitaifa iliyosambaratishwa na mkasa wa kifo chake.
République démocratique un des par la tragédie. Au-delà de la République,
Zaidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bara zima Afrika inasherehekea kurejea kwa mmoja wa wanawake.
le retour de l'un de ses dignes fils.
Mkosoaji mkali wa utawala wa kikatili wa Ubelgiji, Lumumba alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa nchi yake baada ya nchi kupata uhuru mwaka 1960. Aliuawa mnamo Januari 17 mwaka 1961 na mamluki wa Ubelgiji akiwa na umri wa miaka 35 tu. Mwili wake uliyeyushwa kwa asidi na hukupatikana tena. Lakini jino hilo lilihifadhiwa kama nyara na mmoja wa wale waliohusika, afisa wa polisi wa Ubelgiji. Waziri Mkuu wa DR Congo Jean Michel Lukonde anaona nafasi ya kuwepo kwa uhusiano mpya na bora zaidi kati ya nchi hizo mbili katika siku zijazo.
Car le souvenir du passé
Tukio chungu la siku za nyuma ambalo linatuleta pamoja leo ni somo tosha kwa siku zijazo, wakati ujao unaotegemea utambuzi wa siku za zamani.
se joue un avenir à la fois de la reconnaissance du passé dans toutes ses facettes et de l'effort
Kuja pamoja itatusaidia kwenda mbali zaidi na kujenga uhusiano mpya katika misingi imara zaidi kati ya watu wetu.
pour liens plus solide entre nos peuples.
Jeneza lenye jino hilo linatarajiwa kurejeshwa nchini DRC ambapo litapumzishwa rasmi kwenye eneo la kumbukumbu. Nchi hiyo inatazamiwa kuzingatia siku tatu za maombolezo ya kitaifa kuanzia tarehe 27 hadi 30 mwezi Juni, ikiwa maadhimisho yake ya miaka 60 ya uhuru na kuadhimisha sherehe za maziko ya Lumumba. Maureen Medza, Mwanzo TV.